Katika kipindi hiki ambacho kinaendelea, si Arusha tu, nchi hii imepata mafuriko kila kona. Rufiji wenzetu, nadhani mnafuatilia vyombo vya habari, Mbeya, Geita, Arusha na sehemu zingine zote, hali ni mbaya sana. Wito wangu, cha kwanza, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio. Uwe ni wewe mpita njia unayetembea kwa mguu, iwe ni pikipiki au iwe ni gari. Na katika historia ya vifo vinavyotokana na maji katika jiji letu la Arusha, wengi wanaopoteza ni wenzetu wa bodaboda na wale ambao wakati mwingine wanakuwa wamelewa, wanajaribu kupita kwenye maji bila kujua nguvu ya maji. Naomba nitumie fursa hii kuwaomba sana ndugu zetu wa bodaboda, maji yanayotembea sio maji ya kufanyia majaribio, kwa sababu tumepata takwimu ambazo zinaonyesha vifo vingi tunavyovipata katika jiji letu Arusha vinatokana na wenzetu wa bodaboda kulazimisha kukatisha maji wakati anatembea. Lakini la pili, niombe sana wazazi, katika kipindi hiki ambacho tunaendelea kupata mvua nyingi tu, ukiona hali sio nzuri, usimpeleke mtoto wako. Mtoto akikosa shule masaa au siku moja haitamwathiri chochote, kulikoni kulazimisha. Na tumeshatoa maelekezo na naomba nirudie, katika kipindi hiki ambacho mvua zinanyesha, magari yote ya shule yaanze kutembea saa 1:30 asubuhi. Hii itatusaidia hata tunapopata tukio kunakuwa kumeshapambazuka na tunaweza tukapata msaada wa haraka. Lakini lingine hili liende kwa wenzetu wa trafiki, mtusaidie sana kuyakagua mara kwa mara magari haya. Na wakati mwingine mkiona hali ni mbaya, inaweza ikawa ni mchana au saa ngapi, lakini ukiona hali ni mbaya ya mvua, zuia ya magari yasitembee mpaka hali itakapokuwa shwari, kwa sababu maisha ya mtu yana thamani kubwa sana. Na niseme tu, tunasema kifo hiki ni mpango wa Mungu, lakini kilikuwa na nafasi kubwa ya kukizuia. Watu walimuonya mwenzetu yule kwamba haya maji huwezi kupita, kwa sababu ya jeuri na kiburi akalazimisha, akahatarisha maisha ya watoto wema na watakatifu. Kwa hiyo tunaomba sana viongozi wetu wa shule mtusaidie sana kumonita haya mambo. Lakini ndugu zangu, tunapotafakari mambo haya lazima tujikumbushe chanzo ni nini. Tusipojua chanzo hatutajua namna ya kutibu haya matatizo. Chanzo cha mafuriko makubwa katika nchi yetu ni shughuli za binadamu katika maeneo mbalimbali. Shughuli za binadamu zimeleta athari kubwa ambazo zinatupelekea sisi kupata mafuriko. Katika mkoa wetu wa Arusha, wilaya jirani ya Arumeru, kutokana na shughuli za kibinadamu zinazoendelea kule mlimani zinatupa sisi athari kubwa watu wa jiji la Arusha. Kwa hiyo wito wangu, nipo hapa kumwakilisha vile vile hata mkuu wa mkoa, kwamba kwenye maeneo ya milima Kwenye vyanzo vya maji. Haya maeneo yanahitajika yatunzwe kwa nguvu zote, kwa sababu watu wakiamua kuchukua hatua, watu wanasema maeneo yetu ni ya asili. Hatuwezi tukakaa na nyimbo za maeneo ya asili wakati sheria za nchi zipo ambazo zinazuia shughuli zozote za kibinadamu zisiendelee katika maeneo hayo. Lakini sisi viongozi ambao tuna dhamana tumekaa kimya. Sasa ni wakati ambao viongozi tuhakikishe maeneo yote ambayo yanahitajika kuhifadhiwa yahifadhiwe, yahifadhiwe kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu wengine. Lakini tatizo lingine ni ujenzi holela katika maeneo yetu. Zamani kulikuwa na maeneo ambapo mikondo ya maji ilikuwa inapita. Leo hii watu wamefanya maendelezo, wamejenga, maji hayawezi kupita, na maji yanapokuja yanaenda kwenye makazi ya watu, tunapata kazi hii tunayoipata.
Mimi naitwa Bwana Emmanuel Lesule Molel, naishi Mnara wa Voda. Hakika nimepokea kwa uzito sana. Tangia asubuhi niko hapa saa 2, lakini mazingira yalikuwa sio rafiki kulingana na matope. Mimi nilikuwa ningeomba matukio kama haya yanavyotokea ifanyike eneo la stadium ili kila mtu apate uhuru wa kuona vizuri na usikivu mzuri, kwa sababu vyombo vilikuwa vichache, hata sisi tulioko pembeni kwa tusikii. Na lingine ambalo uliona mimi kama mimi, kwa kweli niombe sana, tukio limeniumiza sana hakika. Machozi wakati anashushwa machozi yalinitoka. Swala sio dogo hili, watu kupoteza watoto kwa uzembe. Mimi nasema ni uzembe kwa sababu watu mafuriko sasa hivi yamekuwa ni hatarishi. Sasa mimi nasema ni uzembe kwa sababu hauwezi kujaribisha kupima maji kwa mguu au kupimisha gari. Mimi naomba kwanza, moja, waangaliwe madereva asilimia kubwa wa mashule. Hivi karibuni kuna shule moja nilikuta gari mtaroni. Hakika mimi ni mwenyewe mmoja wapo ambaye nisaidia kwa watoto, kwa watoto dirishani baada ya gari kuingia mtaroni. Waangaliwe watu madereva ambao hakika ni wazee ambao wanaweza kuendesha magari kwa uangalifu, kuangalia roho za watoto. Watoto hao ni wa kwetu, watoto ni wa serikali, lakini waangaliwe madereva ambao watu wazima. Wale hoi nahisi kwamba hata mishahara iangaliwe na serikali. Je, wanalipwa stahiki sahihi? Kwa sababu wao ndio wanafanya hivyo kwa haraka haraka ili wawahi kwenye kufanya kazi nyingine za deiwaka. Kwa hiyo huenda zikaleta shida, na ziangalie, serikali iangalie zaidi kwa kina, kwa sababu mimi binafsi nimeumia rohoni kuliko, nimeumia sana. Nimeumia sana. Nikisikiliza kwenye vyombo vya habari kila wakati anaambiwa alikuwa anko, usiingize, usiingize, usijaribu, usiingize. Sasa angalau leo ameingiza watoto amewamaliza. Serikali iangalie kwa kina zaidi. Mimi kwa kweli kama mimi mkazi wa Mnara wa Voda nimeumia kupitiliza. Nimeumia na wazazi wameumia kupitiliza. Nilikuwa na mama moja hapa akilia pembeni yangu, ile alisababisha kuniliza hata mimi. Leo hii tumepoteza watoto wetu ambao wangekuwa mawaziri, wangekuwa wabunge kesho kutwa. Hakika mtangazaji ndugu yangu, mimi niaseme tu niwape pole wale wote waliopata maafa haya. Mungu aendelee kuwatia nguvu. Namshukuru kwa sababu nimeona viongozi wangu wa dini wakiwekwa mahali hapa. Kwa kweli watangazaji, na juhudi zenu ambazo mlikuwa mnazifanya kwa kulingana na hali yenyewe ilivyokuwa na matope, lakini hamkujali, mlipita na viatu vyenu kwenye matope kuhakikisha sisi kupata habari zote kila kona. Mimi niombe tu wamiliki wa shule wao waangalifu na watoto wetu. Asanteni sana na nashukuru sana watangazaji. Mungu aendelee kuwabariki, Mungu aendelee kuwalinda. Na niombe tu basi ya matukio tena, nirudie tena, yanatokea matukio kama uwanja huu ulikuwa sio rafiki kulingana na hali ya hewa na mazingira ambayo sio salama kwa sisi ambao kama mimi niko huko, hata kusikia mimi usikivu wangu ulikuwa mdogo sana kusikia kule.